Nataka niwaelezee, Rigathi Gachagua alituambia ya kwamba hii Kenya tutakula mchele kwa nyama, si ni ukweli? Lakini saizi hata kupata mboga ni shida, si ni ukweli? Tunataka Wakenya wote mchukue masufuria, mchukue na masahani, mchukue na vijiko. Kama una kijiko uoshe mkono. Tutaenda kukula kwa nyumba ya watu. Jana walituambia asante. Jana walituambia ya kwamba bei ya gas imerudishwa chini, ya kwamba hakuna tax ya gas. Niwaulize, mnaweza kula gas? Ukipewa gas hata ya bure bila chakula, utakula hiyo gas? Tunataka bei ya unga wapi? Bei ya sukari wapi? Bei ya mahindi wapi? Bei ya chumvi wapi? Kisha tutanunua hiyo unga na tutapika hata na kuni. Si mmezoea kupika na kuni? Si mmezoea kutumia makaa? Si mmezoea kutumia jiko? Nataka niwaambie, hii Kenya kuishi jela, hii Kenya kuishi jela ni tamu na ni mzuri kuishi hapa nje sahii, kwa sababu jela kuna unga ya bure, si ni kweli? Hapa nje unga iko wapi? Unga iko wapi? Jela kuna maximum security, si ni kweli? Hapa nje si mnashikwa ovyo ovyo? Si mnashikwa ovyo ovyo? Jela si kuna manguo, si kuna mablanketi, si kuna mattress? Hapa nje hizo vitu ziko wapi? Kwa hivyo Wakenya tuishi nje ama jela? Kwa sababu already uko jela zaidi hapa nje, si ni kweli? Vijana ria, vijana ra, vijana tirim, waembeleze hawa watu. Mtu akiiba simu yako mnafanyanga nini? Mnafanyanga nini? Mnafanyanga nini? Kwa hivyo tuwabembeleze, tusiwabembeleze? Mmemalizia hapa, asante.
Kitale.